Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekuja na mada inayosema mambo matano haya yafanye sana katika mwezi huu wa Shaaban. Mambo matano haya yafanye sana katika mwezi huu wa Shaaban. Ni vyema ukasikiliza darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ukafahamu na ukaelewa, je, matano yepi hayo ambayo kwamba watakiwa uyafanye katika mwezi huu wa Shaaban. Yepi matano hayo unaotakiwa uyafanye katika mwezi huu wa Shaaban. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na imani kuna faida kubwa sana utakwenda kuipata siku ya leo. Na niwaombe wale ambao ndugu zetu ambao bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili mbali na wao waweze kupata darasa zetu kila wakati tutapokuwa tunazileta biidhnillahi taala. Na sitaki nikutawilishie muda mrefu sana, niingie moja kwa moja katika mada. Jambo la mwanzo kabisa ni kukithirisha sana kufunga, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mwezi ambao mtume alikuwa anafunga kwa wingi sana kama mwezi wa Shaaban. Yaani alikuwa anafunga kana kwamba alikuwa afungui tena, na ndio maana ikasema kwamba Rajabu shahrullah, kwa maana mwezi wa Rajabu uliopita ile fungo 10 ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, wa Shaabani shahri Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mwezi huu wa Shaabani ni mwezi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa Ramadhani shahri ummati, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo sasa basi Mtume wetu Muhammad alikuwa anakithirisha sana kufunga katika mwezi wa Shaaban, hususan zile funga za sunna. Leo wako baadhi wa Waislamu, Shaabani hii imeingia, basi inaweza mpaka Shaabani inaondoka asifunge hata siku moja. Wapo hao. Yaani hii Shaabani imeingia, kuna uwezekano mtu mpaka Shaabani ikaondoka na asifunge hata siku moja. Wapo hao she. Basi mwaka huu kama ulikosea miaka mingine yote, basi mwaka huu jitahidi angalau siku 3, angalau siku 10, angalau siku 7, basi na wewe miongoni mwa watu ambao waliopata ibada ya funga katika mwezi wa Shaabani, unapata thawabu kwa kumfata na kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye alikuwa anakithirisha na kufunga sana ibada ya sunna katika mwezi huu wa Shaabani. Kwa jambo la mwanzo ambalo mtume wetu Muhammad alikuwa anafanya ni kufunga sunna sana katika mwezi wa Shaaban. Na wewe Muislam jitahidi sana, jambo la kwanza ni kufunga sunna. Kwa nini mtume alikuwa anafunga katika mwezi huu wa Shaaban? Hapo naomba nisikize kwa makini sana. Mwenyewe anasema kwanza, mwezi huu watu wengi wanaghafilika nao, yaani kila mmoja anakuwa anaitazama Ramadhani wala hashughuliki na Shaaban. Hii jambo la kwanza. Lakini jambo la pili anasema yale matendo ya waja ya mwaka mzima huwa yanapanda katika mwezi huu wa Shaaban. Yaani matendo yangu mimi, matendo yako wewe, yote yanapanda katika mwezi huu wa Shaaban. Kwa hiyo mtume alikuwa anafunga sana katika mwezi huu wa Shaaban kwa sababu ndio mwezi ambao matendo ya waja yanapandishwa kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu wa Shaaban. Na hapa nikueleweshe kitu kimoja, mtazamaji wangu. Nikueleweshe kitu kimoja. Matendo haya yanapanda kwa siku, yanapanda kwa wiki na yanapanda kila mwaka. Kwa siku ni baada ya salati subhi, baada ya salati al-asri. Na kwa wiki matendo yanapanda kila baada ya siku, kila Alhamisi. Ndio maana hata mtume alikuwa anapenda sana kufunga siku ya Alhamisi na Jumatatu, na alipoulizwa akasema Jumatatu ndio siku nilozaliwa na Alhamisi ndio siku ambayo malaika wanateremka kuja kuchukua matendo ya mja aliyoyafanya wiki nzima, basi yanaondoka katika siku ya Alhamisi. Lakini kwa mwaka basi matendo yangu mimi, matendo yako wewe yanapandishwa katika mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo jambo la kwanza ndugu yangu watakiwa ulifanye katika mwezi wa Shaabani ni kufunga sana sunna kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili ni jambo la kwanza kabisa inshallah la kulifanya. Jambo la pili ni kuisoma sana Qur'ani, kuisoma sana Qur'ani. Wema waliopita, masahaba wa Mtume na wema waliopita walikuwa wanakimbilia Qur'an katika mwezi wa Shaaban.
Walikuwa wanakithirisha sana kuisoma Qur'ani kwa sababu ni maandalizi ya kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ndiyo mwezi wa Qur'ani. Ramadhani ndiyo shahrul Qur'ani, ndiyo mwezi wa Qur'ani. Kwa na wao walikuwa wanakithirisha sana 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 kuisoma Qur'ani katika mwezi wa Shaaban. Kwa jambo la pili, ndugu yangu katika imani, jitahidi sana katika mwezi wa Shaabani kuisoma sana Qur'ani, kwa sababu ni maandalizi ya kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ndio shahrul Qur'ani. Kwa hiyo jitahidi katika mwezi wa Shaabani kusoma sana Qur'ani unapopata nafasi Muislamu, aidha subhi, aidha baada al-asri, aidha usiku, basi usipite mwezi huu bila wewe kuisoma Qur'ani. Na ile ni jambo la pili katika yale matano ambayo leo tunakwenda kuyaeleza, ambayo haya watakiwa uyafanye sana katika mwezi huu wa Shaabani, kwani ni mazuri na yana malipo makubwa sana mambo haya, kama utakuwa wewe ni mwenye kuyafanya mambo haya matano. Jambo la tatu katika mwezi huu wa Shaabani, jitahidi sana, jitahidi sana, jitahidi sana, jitahidi sana kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Ndio mwezi wake yeye huu. Huu ndio shahru nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio mwezi wa Mtume Muhammad, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Ndio mwezi wake huu. Na hata ile aya inayosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, hii aya imeteremka katika mwezi huu wa Shaaban. Kwa hiyo ni aya ambayo imekuja kuonyesha wazi utukufu aliokuwa nao Nabii Muhammad, na ndio ibada pekee ambayo Mwenyezi Mungu na waja wake wanashirikiana. Mungu anaposema habari ya zaka, zaka anatoa mimi na wewe, Mungu hatoi. Mungu anaposema habari ya swala, swala la swali mimi na wewe, Mungu haswali. Lakini habari ya kumswalia mtume ndio ibada ambayo Mwenyezi Mungu anaungana na waja wake kufanya ibada hii ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muislamu, jitahidi sana katika mwezi huu wa Shaabani, kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni jambo la tatu katika yale matano. Jambo la nne, jitahidi sana kutoa sadaka. Kutoa sadaka, wasaidie wajane, wasaidie mayatima, wasaidie wasiojiweza. Kuna watu mafukara tunaishi nao mitaani humu, kuna watu hali zao zimekuwa dhaifu hali, na ndivyo walivyokuwa wanafanya waja wema, watu wema walikuwa wanayafanya haya mambo katika mwezi huu wa Shaabani biidhnillahi taala, kujitahidi sana kutoa sadaka, kusaidia wajane, kusaidia mayatima, kusaidia maskini, mafukara wasiojiweza, na hata kusaidia watu wa dini, hususan walimu wa madrasa, kusaidia maimamu wale ambao hali zao zimekuwa dhaifu hali, kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unakwenda kutoa sadaka yako kwa ajili ya kusafisha amali zako. Na niwaambie Waislamu, niwape siri ya sadaka. Sadaka siri yake ya kwanza inazima hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siri ya pili ya sadaka inakwenda kufanya mambo yako kuwa mepesi, yani kama kafara ya mambo yako kuwa mepesi. Na hivi ndivyo walivyokuwa wanafanya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mwezi huu walikuwa wanakithirisha sana kutoa sadaka zao kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza, kusaidia maskini, kusaidia mafakiri na kusaidia harakati mbalimbali za dini. Na ndio ibada ambayo nzito watu wengi leo inawashinda kuifanya hii. Hii ndio ibada ambayo watu wengi wanashindwa kuifanya hii, shekhe wangu. Sana sana. Hili ni jambo la nne la muhimu sana kufanya hivyo. Na tukikusudia tukiwa hapo katika swala zima la sadaka vile vile, tunaomba hata sisi katika chaneli yetu inshallah, kwa sababu tunakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna vitu tunavihitaji Waislamu. Tunahitaji waya kwa ajili ya maiki, tupate maiki, waya uwe mrefu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani watu wanajaa sana msikitini katika darasa zile. Kwa hiyo nataka waya mrefu kiasi kwamba hata kama watu wako wengi tujue jinsi gani ya kutega maiki zetu na kurekodi darasa za Qur'ani katika misikiti mbalimbali hapa Dar es Salaam au katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini vile vile tunahitaji taa kwa sababu kuna baadhi ya misikiti mingine mwanga wake unakuwa hafifu ama taa zinakuwa mtihani. Kwa hiyo tunahitaji sana taa, tupate taa katika mazingira kama hayo. Taa ya kurekodia pamoja na waya. Inshallah kama kuna mtu atakuwa yuko tayari kulifanya hilo, basi anaweza akatucheki kama kawaida yetu ili kupata vifaa sawa sawa kufanya kazi vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kurekodi mawaidha, kurekodi darasa za Qur'ani katika misikiti mbalimbali. Mara nyingi tunatembea katika misikiti hiyo kwenda kurekodi, basi tunavihitaji vitu hivyo biidhnillah taala. Kwa jambo la nne, Muislamu kukithirisha sana kutoa sadaka. Na jambo la tano la mwisho, kuwa na tauba ya kweli, kutubu toba ya kweli. Tusimtanie Mwenyezi Mungu katika tauba zetu. Muislamu kila unapofanya makosa, basi jitahidi sana kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hivi ndivyo alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo tuishie hapa, tukutane katika darasa lijalo na kipindi kijacho. Kwa mwenye maswali anaweza akaacha comment yake hapo chini, ama la basi unaweza ukanipigia katika namba 0713 81 11 mwisho 46, ama 0756 81 11 mwisho 26. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.